Yes, maana uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umemtangaza kocha Juma Mwambusi kuwa ndiye atashika nafasi ya kuinoa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakati michakato ya kusaka mbadala wa Cedric Kaze aliyeachishwa kazi baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Polisi Tanzania ukiwa unaendelea. Mwambusi ametangazwa rasmi na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msola kwamba atashika nafasi hiyo wakati wanaendelea kusubiria CV za makocha ambao wameomba kazi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bahati nzuri Mwambusi aliondoka vizuri kwani alikuwa anaumwa, ndio maana aliomba apumzike na Yanga ilimsaidia matibabu na Mungu amesaidia, sasa anaendelea vizuri, ana ugeni na timu kwani alianza nayo msimu huu na alikuwemo katika Kombe la Mapinduzi, amesema Dr. Mshindo Msola. CV za makocha ambao wataomba kazi zitapelekwa kamati ya ufundi ambako kuna wachezaji na makocha, hivyo tunaamini kila kitu kitakwenda sawa, ila kwa sasa Mwambusi ndiyo ataendelea na majukumu hayo, alieleza Dr. Mshindo Msola. Kaze ameachishwa kazi mara baada ya kukiongoza kikosi hicho katika mechi takriban 18 akishinda michezo 10, sare 7 na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima kwa idadi ya mabao 2-1. Lakini tukiwa hapo hapo kwa Cedric Kaze na lile benchi la ufundi ambalo limeweza kutimuliwa jana, tulisikia ujumbe ambao Cedric Kaze aliweza kutoa katika ukurasa wake wa Instagram akieleza baadhi ya vitu ambavyo anahisi havikuwa sawa, lakini pia akitumia muda na fursa hiyo kuwaaga wapenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Leo tunasikia tena kwa Vladimir Niyonkuru ambaye alikuwa ni kocha wa makipa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akidai mambo kadha wa kadha ambayo yameiangusha Yanga na kupelekea wao kutimuliwa katika kazi hiyo ya kukinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Katika taarifa ambayo imetolewa na kituo cha East Africa Radio kupitia kipindi chao cha Kipenga Extra, waliofanya mahojiano na Vladimir Niyonkuru aliyekuwa ni kocha wa makipa wa Yanga, amedai kuna kiongozi wa juu kwenye timu hiyo alikuwa akiingilia majukumu ya makocha ikiwa ni pamoja na masuala ya kiufundi. Akizungumza, Niyonkuru ambaye ni raia wa Burundi alisema wanayanga lazima wawe makini kwenye kuchagua kiongozi kwani baadhi yao hawasimami kwenye weledi. Wakati mkataba wangu unavunjwa, niliitwa kwenye kikao baada ya mechi ya Polisi Tanzania na kulikuwa na mchanganyiko wa viongozi kutokea GSM na Yanga. Hivyo wakaniambia kutokana na mwenendo wa timu wanaonelea wasitishe mkataba, na mimi sikuona ajabu kwani ni kawaida kwenye kazi zetu za ukocha, anasema Niyonkuru. Kisha akaongeza, siwezi kumtaja huyo mtu ambaye alihitaji kuniingilia kwenye majukumu yangu, lakini yupo. Mimi nilivyofundishwa ukocha sikuwahi kuambiwa kwamba niamini kwenye maamuzi ya mtu mwingine. Mimi naamini kwenye kazi yangu, hawezi kuja mtu kuniambia fanyeni hivi au vile. Kama unaona ninavyofanya sio sahihi, basi unaruhusiwa kuvunja mkataba, aliongeza Niyonkuru. Kisha alisema kuna kitu kipo nyuma ya Yanga na kuna mtu anaharibu timu. Siwezi kusema, ila niwashukuru watu wa Yanga kwa muda wao wote ambao tumekuwa pamoja. Vile vile alivyoulizwa kuhusiana na swala la GSM, Niyonkuru alisema hawa ndio waliomwajiri yeye na kiukweli hawakuwa na shida yoyote, na yeye pia anaona ndio wanapigana sana kuifanya Yanga iwe bora katika msimu huu. Kocha huyo alitua Yanga akitokea Limasgard Gozi Agosti mwaka jana na kusaini mkataba wa miaka miwili ambao ungeisha Agosti mwakani, lakini kwa bahati mbaya mkataba wake umeweza kusitishwa. Hizo ni taarifa kutokea kwa Niyonkuru ambaye alikuwa ni kocha wa makipa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akieleza kinaga ubaga jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa yakiendelea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kumekuwa na taarifa ambazo zinazurura kwenye mitandao ya kijamii kwamba Saido Ntibazonkiza, klabu ya soka ya KCCA ya pale nchini Uganda, wamefanya mazungumzo naye na huenda akatimkia huko. Lakini pia ujumbe ambao aliuandika Bakari Nondo Mwamnyeto katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kila lenye mwanzo basi lina mwisho, pia ulitafsiriwa kwamba huenda Mwamnyeto akaoneshwa mlango wa kutokea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, japo ni taarifa tu na ni vitu ambavyo vinazuka katika mitandao ya kijamii. Ni kama ujumbe ambao alikuwa ameuandika Metacha Boniface Mnata, goalkeeper namba 1 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Africans akisema kwamba alikuwa anaandika ujumbe wa kuaga mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakimpa support kwa takribani tangu ametua katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ujumbe ule wa Metacha ulizua mijadala mingi na kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuondoka katika kikosi cha Yanga ikiwa bado msimu uko katikati, watu wakawa hawaelewi vile ni kitu gani ambacho kinatokea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo baadaye tena Mwamnyeto naye akawa ametoa ujumbe wake huo, lakini pia zikawa tetesi hizo mbili zikaongezwa zaidi na tetesi hiyo ya Saido Ntibazonkiza. Bado zote ni tetesi, japo swala la Metacha Boniface Mnata limeshakuwa explained na laonekana kuwa sorted, kwani ilisemekana kwamba kiongozi mmoja wa Yanga ambaye baadhi ya waandishi wa habari wamemtaja kwamba ni Dr. Mshindo Msola ambaye ni mwenyekiti wa Yanga alimpigia simu Metacha Boniface Mnata na kumlaumu kwa kiwango kibovu ambacho amekionyesha katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, kiwango ambacho kilipelekea Polisi kusawazisha dakika za mwishoni kabisa na kufanya mchezo umalizike kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo baada ya kupigiwa kwake simu Metacha aliweza kuandika ujumbe ule baada ya mambo kuonekana kuharibika katika kikosi cha Yanga na akionekana yeye kama kutupiwa zigo la lawama kutokana na performance ambayo ya timu ambayo iliweza kufanyika katika mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini mbali zaidi alieleza kwamba amekuwa akipigiwa simu mara kwa mara kwamba asipo perform vizuri amekuwa akipokea simu za baadhi ya viongozi ambao wakizungumza juu ya kiwango chake. Kwa hiyo ameonekana kuto handle pressure ama kushindwa kuhandle pressure hizo ambazo zinatokea kwa upande wa viongozi na mashabiki, na ndio maana alifikia hatua hiyo ya kuweza kubwaga manyanga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini inaelezwa wakala wake alifanya mazungumzo marefu kidogo na uongozi wa Yanga na kisha swala hilo likaweza kumalizika. Kwa hiyo sio ajabu Metacha akiendelea mpaka mwisho wa msimu ambapo mkataba wake ndo unamalizika hivyo, msimu ambapo utamalizika, na pengine anaweza akaamua aidha kuongeza mkataba na Yanga ama akatafuta maisha sehemu nyingine kutokana na jinsi ambavyo ataonekana umuhimu wake katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo swala la Metacha linaonekana hivyo. Kwa hiyo swala lililobaki ni la Saido pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao nao wamekuwa na tetesi, na ukipita kwenye magazeti mbalimbali ya siku ya Jumanne ya tarehe 9 mwezi wa 3 nafikiri utakuwa umeona taarifa na tetesi hizi. Kwanza kuongezwa kutafutwa Juma Mwambusi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Yanga amekuja kuchukua tena nafasi, lakini tetesi za Saido pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto zikiendelea kutweak katika mitandao mingi ya kijamii. Ukizungumzia swala la Mwambusi pia ni swala ambalo mwenyekiti wa Yanga amelizungumza kwamba Mwambusi aliweza kuomba ruhusa kwamba anaumwa na ni moja kati ya sababu ambazo zilimuondoa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, japo wengine walitafsiri kwamba hiyo ni gia tu ya kuweza kuondoka katika kikosi cha Yanga, lakini pengine kulikuwa na tatizo baina yake pengine na wengine viongozi wa benchi la ufundi wengine, akaona aweze kujitoa pembeni, na ndio maana kulikuwa na taarifa na tetesi kwamba tangu Mwambusi aondoke Yanga imekuwa haifanyi vizuri ukilinganisha performance ya Mwambusi akiwepo na Mwambusi ambavyo ameweza kuondoka. Kwa hiyo baadaye pengine wakaona kulikuwa na tatizo pengine baina ya kocha mkuu na msaidizi, ndio maana timu imeshindwa kuperform baada ya Mwambusi kuweza kuondoka. Kwa hiyo sasa Mwambusi anakabidhiwa majukumu ya kukinoa kikosi mpaka pale ambapo watapata kocha mkuu, lakini pia inaweza ikawa ni sababu zile ambazo tumeweza kuzidiscuss kwamba pengine kulikuwa hamna maelewano baina yake na Cedric kama namna yoyote ile ambayo ilikuwemo katika kuimplement zile mbinu ambazo zinaweza kuipa Yanga ushindi katika michezo ambayo inaweza kushuka. Lakini so far pia swala la mwenyekiti Dr. Mshindo Msola ambaye umesikia hapo, Vladimir Niyonkuru kocha wa makipa huyo ambaye amevunjiwa mkataba wake, amelalamika kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye amekuwa akiingilia majukumu yake. Kama unakumbuka wakati ambapo Mwinyi Zahera anaondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akifanya interview na Clouds FM alizungumza kwamba mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola amekuwa akiingilia majukumu yake na kujaribu kumpangia kikosi na kuweza kumpa formation mbalimbali Lakini pia umesikia taarifa ya mwenyekiti Mshindo Msola kumpigia simu Metacha Boniface Mnata akijaribu kumwelekeza na kumlaumu kwa kuruhusu magoli mepesi katika baadhi ya michezo. Kwa hiyo unaweza kuona Dr. Mshindo Msola amekuwa afati uweledi kutokana na maelezo ya watu hawa ambao nimeweza kukupatia. Nipe comment yako, unazungumziaje swala hili na tetesi hizi za kurudishwa Mwambusi pamoja na kina
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.